فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji kwa kusema mume amepata maradhi ya ukimwi na amekiri kuwa aliwahi kukaa faragha na mwanamke wa nje na akamshika mwili tu bila kufanya uzinifu. Sasa mke anataka kuachika. Nini hukmu ya jambo hili? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Azina muharramun shar'an wa jami'u ma yusilu ilayhi muharramun aidan. Zinaa ni jambo ambalo limeharamishwa kwa mujibu wa sheria ya dini, na kila njia ambayo inapelekea kufikia katika uzinifu nayo pia imeharamika kama ilivyoharamika hiyo zinaa yenyewe. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqrabu zina, wala msikurubie zina. Kwa hivyo kuwa mume amepatwa maradhi kama hayo au maradhi hayo ya ukimwi, na yeye anakiri, ikiwa ni mkweli katika hilo kwamba anakiri tu kosa lake kuwa alikaa faragha lakini hakufanya uzinifu, basi hakuna sababu ya kumthibitishia kuwa ni mzinifu kwa kuwa tu na maradhi hayo anayo, kwa sababu tumetakiwa katika Uislamu tuweke dhana kwa Waislamu, na mithali yeye ameweka shahidi Mwenyezi Mungu kwamba hakufanya uzinifu, basi sisi hatuna haki ya kumtuhumu kuwa ni mzinifu. Na maradhi aliyokuwa nayo huenda imefika katika njia nyingine yoyote ile iliyokuwa si njia ya uzinifu, mithali amekiri kwamba yeye hakufanya uzinifu isipokuwa tu alifanya matendo ambayo ni vishawishi vya uzinifu, nayo pia ni dhambi, anatakiwa kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa yeye na maradhi hayo sasa, katika hali zote ikithibiti uthibitisho uliokuwa wazi bi anna dhalika almarad fi'lan qad asabahu fa innahu yajibu alayhi an yatawaqqafa an muasharati zawjatihi khashyata naqli aladwa au naqli almaradhi walisabati ilayha. Kisheria anatakiwa ajizuilie kwanza kabisa kumwingilia huyo mkewe, kwa sababu yeye amepata maradhi hayo, na kumwingilia kutasababisha kumwambukiza maradhi hayo ambayo yanapelekea katika kuangamiza nafsi. Kwa hivyo lazima ajizuilie kumwingilia mkewe kwa hali zote, na mke lazima akatae kuingiliwa na mumewe katika hali hiyo, kwa sababu ya kuokoa uhai, kuokoa nafsi, kuokoa roho. Na baada ya hapo sasa, ikiwa mke yeye ni mzima, hakupata maradhi kama hayo, mume ndiye mwenye maradhi kama hayo, basi mke ana haki ya kudai talaka sawa sawa, ikiwa mume huyo kayapata maradhi hayo katika njia ya kufanya uzinifu au katika njia nyingine yoyote, kwa sababu kubakia katika hali kama ile katika ndoa kutapelekea kuleta madhara makubwa zaidi kwa nafsi nyingine ya pili. Kwa hivyo kuondosha madhara makubwa ya kuambukiza nafsi nyingine ikafariki mathalan, baada ya hapo basi tunatumia kuondosha madhara makubwa kwa kufanya yaliyokuwa madhara yake madogo. Kwa hivyo kuvunja ndoa ni madhara madogo kuliko ni kubakisha ndoa ikaendelea katika misingi hiyo ya kuja kusababisha nafsi ya mtu kuangamia. Na ufanye toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyefanya kosa hilo la kukaa na mwanamke faragha, na pia muombe Allah mtukufu ampe hatima njema katika yale ambayo yalibakia katika umri wake. Wallahu ta'ala alam.